You will also get him speaking there
Utampata pia pale akinena
in the house of Cornelius.
katika nyumba ya Kornelio.
When he said, "I perceive that God is not a respecter of persons."
Wakati alisema, natambua kwamba Mungu hampendelei mtu yeyote.
That in every nation, he that seek him, he finds him.
Katika kila taifa yeyote ambaye atamtafuta atampata.
Hallelujah.
Haleluya.
And here in this episode,
Hapa katika kitabu hiki
he continued to say in verse 2,
akasema katika mstari wa pili,
"Grace and peace be multiplied unto you through the knowledge of God and of Jesus Christ our Lord."
neema iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
When you get to know Jesus
Ukimpata kumjua Yesu
and you get to know God,
na upate kujua Mungu,
then grace and peace continue to be multiplied unto you.
imani, amani na neema inaongezeka kwenyu.
Hallelujah.
Haleluya.
As you get more knowledge,
Ukipata hekima zaidi, unapata neema zaidi
you get more grace and you get more peace.
na unapata amani zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
According as his divine power has given us all things that pertains unto life and godliness, through the knowledge of him that has called us to glory and virtue.
Kwa kuwa uweza wake na uungu umemkirimia vitu vyote ipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
Whereby are given unto us exceeding great and precious promises, that by this you might be partakers of divine nature, having escaped the corruption that is in the world through lust.
Tena kwa haya ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Msifuni Bwana Yesu.
We have been given
Tumepewa
great and precious promises.
ahadi kuu na zenye dhamana.
Hallelujah.
Haleluya.
And because of this, we have become partaker of divine nature.
Kwa sababu ya hii tumekuwa washirika wa tabia ya uungu.
Hallelujah.
Haleluya.
That is what is to have the image of God.
Hiyo ndio kuwa na umbo la Mungu,
Because God is divine.
kwa sababu Mungu ni mwenye uungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And his intention from the very beginning
Na lengo lake kuanzia mwanzo
is that we may become divine like him.
ni tuwe wataua ama wenye utukufu kama yeye,
That we may live his life, he may live his life through us.
ili yeye aweze kuishi maisha yake kutupitia sisi.
Hallelujah.
Haleluya.
And that should be manifested
Hiyo inadhihirika
in everything we do and say, even as we go on in our life.
kwa kila kitu ambacho tunatenda na kufanya katika maisha yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
When we are in this sojourn.
Tukiwa katika safari hii.
Hallelujah.
Haleluya.
Because we are just sojourning here.
Sababu tunapitia tu hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
This is not our final destination.
Hapa sipo mwisho wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
We are just passing.
Tunapitia.
We are just like wind who is there today and tomorrow is not there.
Sisi ni kama upepo ambaye iko leo na kesho haiko.
Hallelujah.
Haleluya.
But when we are here,
Lakini tukiwa hapa
we need to have that divine nature.
tuwe na hiyo tabia ya uungu.
Hallelujah.
Haleluya.
We need, when people look at us, they see God.
Tunahitaji watu wakitutazama waone Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
If indeed we have been created by, we have been given that, we have been created by the image of God.
Ikiwa kwa hakika tumeumbwa katika hiyo umbo la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
In everything that we speak,
Katika kila kitu Ambayo tunanena.
Hallelujah.
Haleluya.
In everything that we do,
Kila kitu ambayo tunatenda.
hallelujah, it should show God.
Haleluya. Iweze kumuonyesha Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
People should believe God because of us.
Watu waweze kumwamini Mungu kwa sababu yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
We are the sons of God
Sisi ni wana wa Mungu
who were to be manifested.
ambao walidhihirishwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Whom the world is waiting for.
Ambao ulimwengu unawangojea.
Because the world is waiting for the manifestations of the sons of God.
Kwa sababu ulimwengu unangoja udhihirisho wa wana wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And God is going to be manifested through us.
Na Mungu yeye atadhihirishwa kutupitia sisi.
Hallelujah.
Haleluya.
And that is why we should have that divine nature.
Basi tuwe na hiyo uungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Even in our utterance.
Hata katika maongezi yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
This Peter, as I was telling you,
Petro, jinsi ambavyo nilikuwa nawaambia
in that book of Acts chapter 2,
katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 2.
listen to what he said. Verse 14 says, "But Peter, standing up with the 11, lifted up his voice and said unto them, You men of Judea, and all you that dwell at Jerusalem, be this known unto you and hearken to my words.
Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11 akapaza sauti yake akasema, enyi watu wa Uyahudi, nyinyi yote mkaao Yerusalemu, jueni hii, mkasikilize maneno yangu.
For these are not drunken as you suppose, seeing that it is but the third hour of the day.
Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, maana ni saa 3 ya mchana.
But this is that which was spoken by the prophet Joel,
Lakini hii ndiyo iliyonenwa na nabii Yoeli,
that it shall come to pass in the last days, says God,
kwamba itakuja kutimia siku ya mwisho, asema Bwana,
I will pour out of my spirit upon all flesh,
mimi nitamwagia roho yangu juu ya kila mwili,
and your sons and your daughters shall prophesy,
na wana wenyu na binti zenyu watatabiri,
and your young men shall see visions,
vijana wenyu wataona maono,
and your old men shall dream dreams.
wazee wenyu wataota ndoto.
And on my servants and on my handmaidens I will pour out in those days of my spirit, and they shall prophesy."
Siku zile nitamwagia watumishi wangu waume na wanawake roho yangu, nao watatabiri.
Hallelujah.
Haleluya.
What is this word of God telling us?
Neno hili la Mungu inatuambia nini?
Have you ever meditated on this scripture?
Je, umewahi tafakari neno hili
And you've got to know that every scripture cannot be broken.
na upate kujua kila andiko haiwezi vunjwa?
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Sifu jina la Yesu.
We have received the Holy Ghost.
Tumepokea Roho Mtakatifu
And the scripture is telling us here,
na maandiko inatuambia hapa, haleluya,
hallelujah, that your sons and your daughters shall prophesy.
wana wenyu na binti zenyu watatabiri.
It does not mean that we all become prophets.
Haimaanishi wote tukue manabii.
Hallelujah.
Haleluya.
But it means every one of us can prophesy.
Lakini inamaanisha kila mmoja wetu anaweza toa utabiri.
Hallelujah.
Haleluya.
What is this to prophesy?
Kutabiri ni nini?
Because we know when the prophet speaks,
Tunajua wakati nabii ananena,
he says, "That says the Lord."
anasema hivi ndivyo asema Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
They don't even stand and say, "I want to prophesy."
Hawasemi hata wasimami na kusema nataka nitoe ama nitabiri.
They just say, "That says the Lord."
Wao wanasema hivi ndivyo Asemavyo Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
But here the scripture is telling us
Lakini hapa andiko inatuambia
that your sons and your daughters shall prophesy.
wana wenyu na binti zenyu watatoa utabiri,
And also my servants shall prophesy.
hata watumishi wangu watatabiri.
It means that everything that we speak,
Namaanisha kila kitu ambayo tunanena,
which we speak when we are filled by the Spirit of God,
tukiwa tumejazwa na Roho wa Mungu,
it shall come to pass.
itakuja kutimia,
Because we have been created by the image, we are created by the image of God.
kwa sababu tumeumbwa katika umbo la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And God is the creator.
Naye Mungu ndiye muumbaji.
Hallelujah.
Haleluya.
He created all things by his word.
Akaumba kila kitu kupitia neno lake, na ametupatia hii nguvu.
And he has given us this power. Hallelujah.
Haleluya.
To create the life we want.
Kuumba ile maisha ambayo tunataka.
Hallelujah.
Haleluya.
You should be very careful what you speak.
Uwe mwangalifu ile ambayo unanena.
Hallelujah.
Haleluya.
Even when you are speaking to your children.
Hata wakati unanenea watoto wako.
I've heard parents speaking to children,
Nimesikia wazazi wakinenea watoto wao
telling them you will never amount to anything.
kwamba wewe hautakuwa kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
You should never speak like that.
Usinene hivyo.
Speak something that you want,
Nena ile ambayo unataka hata katika maisha yako.
even in your life. Hallelujah.
Haleluya.
What do you want in your life?
Nini hiyo ambayo unataka katika maisha yako?
What do you want your future to look like?
Nini unataka maisha yako ya siku za usoni iwe aje?
Hallelujah.
Haleluya.
Do you want peace?
Je, unataka amani?
Prophesy peace to your life.
Tabiri amani katika maisha yako.
Do you want prosperity?
Je, unataka ufanisi?
Prophesy prosperity into your life.
Tabiri ufanisi ndani ya maisha yako.
Create the life you want
Umba ile maisha ambayo wewe unapenda
by the tongue that God has given you.
kwa ile ulimi ambao Mungu amekupatia.
Hallelujah.
Haleluya.
Because he has given you power.
Kwa sababu yeye amekupatia nguvu.
This scripture tells us we have power.
Andiko hii inatuambia tuko na nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
We don't even know the kind of power we have.
Hatujui hata ile nguvu ambayo tuko nayo.
Hallelujah. We need to start exercising this power.
Haleluya. Tufanyishe kazi nguvu hii.
Hallelujah.
Haleluya.
Until we are what God has intended us to be.
Ili tuwe ile Mungu yeye amekusudia tuwe.
Hallelujah.
Haleluya.
But we should do this when we are full of light.
Tufanye hii tukiwa tumejaa nuru.
We should do this when we have taken this divine nature.
Tufanye hii wakati tumechukua hii hali ya uungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And we shall see our lives becoming what we want it to be.
Na tutaona maisha yetu yakiwa ile ambayo tunataka yawe.
Hallelujah.
Haleluya.
Because this power we have been given.
Kwa sababu hii nguvu tumepatiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
God has given us all the power
Mungu ametupatia uwezo wote,
because he wants to live his life through us.
kwa sababu yeye anataka tuishi maisha, anataka kuishi maisha yake kutupitia sisi.
Hallelujah.
Haleluya.
But all this should happen when we are holy and righteous in all our ways.
Yote ifanyike tukiwa wenye haki katika njia zetu.
Holy and righteous
Yote ifanyike tukiwa wenye haki na watakatifu
in all our lives.
katika maisha yetu.
Thank you and God bless you.
Asante, Mungu awabariki.
We are going to go to the next phase.
Tutasonga katika hiyo hatua ingine.
So you can arrange your seats.
Pange viti.